Watu wa Garissa tunaelewana? Tunakubaliana hawa watu tutawanyorosha? Ati wanatupangia? Si tumewaambia hatupangwingwi? Tushawaambia kutoka Garissa ya kwamba hatupangwingwi.
Huku mahasimu wake wakichukua likizo fupi ya sherehe, naibu rais William Ruto achukua nafasi hiyo kupeleka injili ya bottom up mjini Garissa.
Kila mmoja wetu hapa ako na haki ya kuuliza kiti chochote, na wenye kuamua ni nyinyi wananchi. Nyinyi ndio mtatuamulia nani atapatiwa kiti ya MCA na kiti ya mbunge na kiti ya senator na kiti ya governor. Nyinyi ndio kusema, nyinyi ndio kuamua. Tunaelewana? Na watangazia katika chama ya UDA hakuna direct nomination anapatiwa mtu yeyote. Kila mmoja wetu ataenda kutafuta umaarufu na kura kwa wananchi. Nyinyi ndio mtaamua nani atakuwa candidate wa UDA kwa viti zote. Nyinyi mko tayari kuamua? Watu wa Garissa mko tayari kuamua? Mko tayari kuamua? So Mama Anap, mimi nataka nikuambie, kama kuna wanaume wanashindana na wewe, usijali. Hawa wanaume watapambana na wewe kwa nomination. Na wanaume mimi nawauliza, pambana na huyu mama. Mama akiwashinda mumusupport, mkimshinda mama atawasupport. Kila mtu atafute kiti.
Ruto alijinadi kuwa yeye ndiye mrithi mwafaka wa Uhuru baada ya rais kustaafu.
Na Uhuru Kenyatta tuliwaahidi mpango wa Big Four wa ajira, matibabu na mambo ya universal health coverage na mambo ya kilimo. Mimi nawaambia hata kama Uhuru Kenyatta anaenda kustaafu next year kama rais wetu, kwa sababu ahadi ni deni, mimi William Ruto niko tayari kulipa deni yetu.
Alikashifu vikali wanaobadili katiba bungeni kwa minajili ya kuwatawanya watu.
A few people, merely because they have fat bank accounts, in their arrogance, they have schemed to decide for us. They have arrogantly organized interviews for whom they want their puppet to run the affairs of this nation. We are telling our competitors, Kenyans will not accept a puppet to be installed as the president of Kenya to protect the interest of a few people. The people of Kenya are going to elect a president who will take care of the interest of every citizen of Kenya, irrespective of their status, irrespective of the community they come from or the region they come from. Tunaelewana jameni? So we are telling our competitors, they tried to install an imperial president on us that controls the judiciary, controls the executive, and controls the legislature. The people of Kenya said no, and they wanted to use the imperial president for them to lord over ordinary citizens of our nation. Now, because that scheme failed, they have now hatched another scheme to change the law so that they can divide the people of Kenya on ethnic village parties, so that again they can install a puppet president who will take care of their interests.
Hata hivyo, viongozi wa mkoa wa Kaskazini Mashariki pia walipaaza sauti zao kwa kubaguliwa kwa mirengo tofauti tofauti.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi kama Wasomali wa hapa North Eastern, sisi tumedhulumiwa. Walitumia BBI kudhulumu sisi. Walijaribu kukata pesa ya resource ya Mandera, Wajir, Garissa, Tana River mpaka Isiolo mpaka Turkana. Wakasema sisi hatustahili kupewa pesa mingi. Wakagawa viti ya constituency 70. Sisi wakatunyima, lakini tulisema reggae will stop. Raila akasema nobody can stop reggae. Reggae ilisimama haikusimama? Reggae ilisimama haikusimama? Mwenyezi Mungu alisimamisha reggae. Na tunamwambia, ikimalizia, tunaambia Raila Odinga, kiongozi wa ODM, ni kibaraka ambaye anatumiwa na ni project anatumiwa na wabonyenye na matajiri ambaye walikula pesa ya Kenya tangu independence ili serikali ijayo wawe wana control. And we are telling Raila Odinga, you are a project and we shall deal with you. Sisi wafugaji tumenyanyaswa kwa census. Mzee amezaa vijana 10, wanataka kuhesabu vijana wawili pekee. Wakatudanganya, wakafanya Balambala 30,000, wakafanya Lagdera 50,000, wakakata ya Mandera na Wajir. We are not passengers in any government. Sisi wa Somali hatuwezi kutishwa.
Vile ndugu yangu Duale amesema, sisi watu ya Northeastern hatuungi mkono William Ruto kwa ajili yeye alituambia ama alituuliza. Tunamuunga yeye mkono kwa ajili kule kwingine tumedhulumiwa, tumekosewa na tumefanywa kama ni wageni wa nchi hii. Ndiyo sababu sisi tukaongea na yeye na tukaona tangu aanze siasa alisimama na watu ya Northeastern, na tukaona vile yeye alisimama na sisi wakati wa revenue sharing formula, na tunajua akiwa rais watu wa Northeastern hatuwezi dhulumiwa vile tunadhulumiwa, kama vile shule iko na elimu. Mnajua mashule zetu zimefungwa, mnajua walikuwa wanatukatazia pesa ya macounties, mnajua walitunyang'anya namba zetu za census, idadi ya watu, alafu wakati walipunguza idadi ya watu wetu wakaenda huko wakasema one man one shilling one vote. Sisi hatukatai one man one shilling one vote, but we are telling them to genuinely count every Kenyan. Kwa ajili walikataa kutuhesabu, walihesabu watu yao na miti yao, na bado wanakataa kutupatia pesa.
Tunajua yule kiongozi moja ambaye alitufanyia kazi kama sisi ni wakazi wa Northeastern, hasa Garissa County, ni wewe. Naibu Rais, wewe ni Mkristo lakini hupakui dini. Ulitufanyia vitu mingi, ulitujengea msikiti, madarasa, hiyo tunashukuru and God will bless you for that. As the people of Garissa, we will not take it for granted. Wakazi wa Garissa, wacha niwaulize kitu moja. Vile rais amekuja Garissa akiwa anatafuta kura, alisema 10 yangu 10 ya Ruto. Ahadi ya deni ni kulipa. Sisi ni Waislamu, yake 10 amemaliza, ya Ruto ndio imebaki.
Leo pia alizindua rasmi afisi ya chama cha UDA mjini Garissa. Nikiripotia runinga ya Alpha, mimi ni Khalid Abdirizak.